E bwana, kuna hii issue ambayo of course inazidi kuendelea katika mitandao ya kijamii na ni moja kati ya changamoto kubwa sana ambayo of course imeweza kuhappen na kuweza kuwa ni doubt kubwa pia kwa maartist na watu wengi sana ambao wamekuwa ni fans wa muziki, lakini pia wamekuwa ni fans pia wa celebrity mbalimbali, kwa sababu ni issue ambayo imeweza kuanzia kipande cha South Africa pale au sobana 257, ambako huko ndiko ambapo imeweza kuibukia mpaka kuja hapa 254, 255 mpaka 254 kwa namna moja nyingine, nikizungumzia South Africa, lakini pia nikizungumzia Kenya na mpaka hapa Tanzania. Kumbuka kwamba right now moja kati ya macelebrity wakubwa sana ambao wanafanya vizuri, basi ladha zao hazisomi kwamba hawako hapa Tanzania, wako kipande cha Dubai kule wakizidi kuendelea na lifestyle fulani ambao wanazidi kuenjoy, lakini pia kuhakikisha basi wanazidi kufanya mambo makubwa sana katika mziki wao, kwa sababu moja kati ya advantage walionao ni kuhakikisha basi wanaenda kwenye maclubs mbalimbali ambayo huko wapo watu wa nchi tofauti tofauti, na of course watafanya baadhi ya parties ambazo hizi zitaendelea kufanya mziki wao kuzidi kusikilizwa kwa namna moja nyingine na watu wa aina tofauti tofauti. So kitu ambacho of course kimeweza kuhappen hiki tu ni baada tu ya msanii au celebrity kuweza kutoka 257, naweza nikazungumzia au South Africa bwana, kuweza kulize up maneno ambayo haya ndio ambayo ameweza kuzua mgogoro mkubwa sana hasa katika mitandao ya kijamii na kulize up majibizano makali sana baina ya hao watu ambao ni masuperstar wakubwa katika game kwa namna moja nyingine. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya New Trending, basi ni muda wako wewe kuweza kusubscribe au YouTube, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare kwa sababu New Trending for better info. So big thing ambalo limeweza kuhappen bwana, hii ni baada tu ya video ikiweza kumuonesha Zari the Boss Lady bwana akiweza kuongea baadhi ya maneno ambayo haya yamekuwa ni kama sheets fulani hivi zikienda kuwa ni dedication ambazo direct zinamhit basi ni Zuchu. Kumbuka kwamba Zuchu bwana way back kidogo bwana alikuwa anaitwa maneno mabaya sana na baadhi ya watu, hasa ma celebrity wengine, kama neno ambalo anaitwa king'ang'a, wakimaanisha kwamba ni mtu ambaye amekuwa akimng'ang'ania sana Diamondplatnumz, japokuwa Diamondplatnumz bwana amekuwa akimpiga matukio ambayo ni mengi sana. So hii ni kitu ambayo of course imekuwa ni kama point of weakness hivi ambayo watu wengi ambao ni maadui wa Zuchu basi wamekuwa wakitumia kuweza kumzungumzia kwa namna moja nyingine, na kitu ambacho kimeweza kuhappen baada tu ya Zari the Boss Lady bwana kuweza kushare video yake katika kipande cha Snapchat, ambako huko amekuwa akireveal maisha yake kwa ukubwa zaidi, especially a day kuanzia inaanza, lakini pia mpaka inapokuja kuisha, na kuweza kuelezea kwa namna nyingi kwamba kuna namna ambayo of course amekuwa yeye akireveal maisha yake, lakini pia na namna ambavyo alikuwa anamchukulia Zuchu. So Zuchu bwana ameweza kufunguliwa, naweza nikasema mambo mengi sana, siri nyingi sana na Zari the Boss Lady, na hichi ndio kitu ambacho of course kimeweza kuzua majibizano makali sana katika mitandao ya kijamii baada ya Zari the Boss Lady kuanza kumchana Zuchu kwamba Zuchu bwana ni king'ang'a, na kuweza kurudia msemo ule ule ambao uliweza kuzungumzwa way back na wasanii tofauti tofauti kama Harmonize, lakini pia na Mange Kimambi. So baada tu ya Zari the Boss Lady kuweza kuonekana akimshutumu Zuchu kwamba ni king'ang'a kwa Diamondplatnumz, kwa sababu yeye pia ameshaikuwa akidate na Diamondplatnumz. So ni mtu ambaye anajua kwamba Diamondplatnumz ni mtu aina gani, na ni mtu ambaye of course amekuwa akipiga matukio mengi sana haswa kwenye swala la kimahusiano. So pindi ambapo anazidi kumuona Zuchu anazidi kumng'ang'ania sana Diamondplatnumz, hiyo ni kitu ambayo inamshangaza sana na kuweza kumpa alert pia Zuchu kwamba Zari the Boss Lady akaamua kuweza kufunguka kwamba bwana, kuna vitu ambavyo hauhitajiki kuweza kuving'ang'ania, kama kung'ang'ania mapenzi kwa Diamondplatnumz, kwa sababu mwisho wa siku yatakuja kukutokea puani kwa namna moja nyingine, kwa sababu huyo ni mtu ambaye ashazoea kuwa na multiple girls au multiple women katika relationship yake kwa namna moja nyingine. Na hii ndio kitu ambayo of course Zari the Boss Lady ameweza kuizungumzia kwa ukubwa sana na kuweza kumwambia Zuchu basi ni king'ang'a ambaye anang'ang'ania sana mapenzi yake, na hii anang'ang'ania kwa sababu ya kwamba Diamondplatnumz ni artist ambaye ana mafanikio makubwa sana katika industry na anazidi kuexcel siku hadi siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya New Trending, ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.
So of course bwana, hii kitu imekuwa na attention ambayo ni ya tofauti sana, lakini pia imekuwa na mapokezi ambayo ni ya kitofauti vivyo hivyo, na kuweza kushangaza watu wengi sana na kuweza kuona kwamba watu wameweza kuwa excited na maneno ambayo Zari the Boss Lady ameweza kuyaongea kwa direct kwa Zuchu, lakini wengine wamekuwa ni wana comments ambazo hizo comments zikionyesha kwamba kama vile wanamhate kitu alichokifanya Zari the Boss Lady, kwamba yuko na wivu tu wa kwake, kwa sababu ameweza kuona kwamba Diamondplatnumz amezidi kufanikiwa, haja fail. So pindi ambapo anamuona Zuchu yupo naye kwa namna moja nyingine, hicho ni kitu ambacho kinazidi kuongeza kama vile mkanganyiko, kuweza kuona kwamba kama vile kwa nini anazidi kuwa naye akati yeye mwenyewe alikuwa amesha break up. Lakini unaona mtu kama Tanasha aliweza ku break up, unaona mtu kama Hamisa Mobetto pia aliweza ku break up, na hao wote bwana ni wasichana ambao ni wazuri, wanapendeza na maumbo mazuri, lakini Zuchu ambaye of course ni wa kawaida, sio mzuri sana ukikompea kwa hao, amezidi kudumu naye. So kuna secret gani? So hii ni kama vile wivu ambao umeweza kuibuka na maneno mengi yameweza kuwa ni mengi sana, lakini mashabiki wengine wamekuwa ni watu ambao wanaungana mkono na kitu ambacho Zari the Boss Lady ameweza kukifanya, lakini pia wengine wamekuwa wakienda against na kitu ambacho Zari the Boss Lady ameweza kukifanya. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu New Trending, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe YouTube channel yetu ya New Trending, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare kwa sababu New Trending for better info. So hii kitu bwana, of course kwa Zuchu imeweza kumpiga kama kichwani hivi, kwa sababu hajakuwa interested sana na hii kitu, sababu of course imekuja katika wakati ambao ni mbaya sana kwake, lakini pia amekuwa akigombana mara nyingi sana na Zari the Boss Lady, lakini this time around alikuwa ni mtu ambaye anahitaji kuweza kuonekana kwamba yuko cool na hahitaji makuu au mambo kama haya yaweze kutokea, kwa sababu yuko ana focus kujitengenezea mazingira yake bora zaidi ya yeye mwenyewe, kuhakikisha basi anazidi kuexcel katika level ya muziki, lakini pia kufika sometimes katika level ambayo Diamondplatnumz yupo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.